Kwa wachungaji wa taifa letu la Kenya, nataka niwahimize na hichi kifungu katika kitabu cha James 4:17, nataka mukisome kwa bidii na mukizingatie sana. Wachungaji wa taifa letu la Kenya, musimame na ukweli. Hii Kenya inaongozwa na sheria, na kama sheria ilifuatwa ya uchaguzi hadi mwisho, wachungaji muache kutoka kupeana statement ya kusema Rais William Ruto aende afanye dialogue na Raila Odinga. Mushikane nyinyi, muende mukaonane na kiongozi wa upinzani na muambie ukweli. Ukishindwa haijalishi umeshindwa na kura milioni 1 ama kura moja, wewe umeshindwa, fanya kazi yako, muache rais afanye kazi yake. Kwa hivyo hii maneno ya kushikana shikana ati ho tunawaomba, tunawaomba, tunawaamini kwamba sauti zenu ni kuu, lakini simameni na ukweli, mumwambie huyu bwana. Kwa rais wetu wa Kenya, rais wetu tunayekupenda, mimi nilikufuata nikikuamini na mpaka kesho nitakuamini kwamba una uwezo wa kutumalizia matatizo katika taifa letu la Kenya. Na kwa sababu huyu kiongozi wa upinzani pia amekuwa tatizo, Mheshimiwa Rais, tumalizie. Kwa sababu usipotumalizia tatizo hili, hata yeye kama hatakuweko, atakayemrithisha, tutakutana na majanga haya. Kwa hivyo Rais, kaa ngangari, kaa chonjo, tunajua una uwezo na unaweza. Akitaka mazungumzo, wewe na yeye munaweza pigiana masimu, lakini kwetu sisi tunasema tulikupa nafasi kama Wakenya uongoze hii nchi, na mambo ya kugawanyiana na mambo sijui ya nusu mkate, hilo sisi tumekataa. Lazima uhakikishe ya kwamba hii Kenya utaiongoza wewe na manifesto yako, hakuna ambaye atakujazia katika manifesto yako. Sisi tunasema hatuwezi. And Your Excellency, do not reward political bad manners. Lazima usimame kidete. Sisi hata wakituambia tushike mahali hivi ili tumpeleke akapumzike Bondo vizuri, tuko tayari. Asanteni sana na Mungu awabariki.